Kitu gani mimi pia nilisafiri hii msimu ya sikukuu.
Eh.
Kitu gani ambayo umenotice huko vijijini? Kuna mabadiliko zipi ambayo umekutana nazo?
Kwa kweli vijijini watu wanaishi maisha ambayo mazuri sana.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wewe wakati unapanga asubuhi kula breakfast, wao wanapanga asubuhi kula ugali na mboga majani, eh?
Mm. Mm. Eh, eh.
Wao yaani sijui unanielewa, yaani sisi lunch yetu au dinner yetu, wao ndo breakfast.
Ah. Mm. The breakfast.
Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wa kule vijijini wanaenda mashambani.
Mm.
Nilienda shambani, namshukuru Mungu, nilibeba kuni, nililima. Yes.
Ah, ulibeba ukuni?
So unaona? Angalia, nimelima, angalia mikono yangu.
Kweli ukuni uliubeba. Mkono unaonyesha kabisa ulibeba ukuni.
Nimekata kuni. Nimepika kwenye kuni, yani niko yani kama nalia, lakini bibi yangu anasema hapa ndipo ulipozaliwa, wewe fanya kazi.
Mm. Kwa hiyo ilikuwa ni wewe na ukuni, ukuni na wewe.
Mimi na kuni, mimi na moshi.
Mm.
Usishangae kuona hali ninayoipitia sasa hivi ni matokeo.
Ni ukamila na ukuni, ukuni na Kamila.
Ukuni.
Balaa sana. Ila sio mbaya.
Ili huwa alitaki kukaa ni namna gani sijapewa kwa upendo. Liangalie linadondoka, yani upendo umeshaisha.
Au kwa sababu lina rangi ya ukuni.
Hapana, ngoja niliweke hapa labda litaota.
Mm.
Sawa.
Bana, kuna mabadiliko sana ukiangalia sasa hivi vijijini, na unaweza ukaangalia labda pengine naweza kusema labda hata mwaka 22 kutakuwa kuna uwiano unaokaribiana kati ya mazingira za vijijini na mijini. Sasa hivi vijijini unakuta pana nyumba ya kisasa, pana huduma wa kijamii
Yes. Nimekuta mtu ameshusha gorofa nikashangaa. I say, hizi gorofa ni za nani?
kama maji,
Yes, kuna maji.
umeme huko naona kuna pia hata hizi huduma za mtandao ukuta zisumbui sana. Sasa tunashindwa kuelewa au tunajiuliza wanaofanya hizo maendeleo kwa wanaojenga kwa vijijini, je, ni wale ambao wako huku mjini wanaishi wanaamua kuwekeza manyumbani, au wananchi wa vijijini nao pia wameona waende kisasa na kuamua kujenga manyumba za huko? Pengine mwaka 20 ambao ziko zinakuya haitakuwa tena, labda tutaondoka katika ile mtu anasema kwamba yani akishaenda kijijini anaona kama ndo ameingia pori, ameenda porini, utakutana na mambo tena zimebadilika sana. Utakutana na ule usasa ambao tulikuwa tunao mjini, hata kijijini unakutana nao, japo mjini itabaki kuwa mjini kwa maana ya uchangamfu ya hali ya juu, mzunguko ya pesa kwa kiwango ya juu, lakini kwa maana ya mazingira na huduma rafiki sasa hivi zunguluka hii sikukuu ilikuwa huko.
Mjini.
Yaani Dar es Salaam wanakosa maji, alafu kule vijijini maji kwa kutosha.
Maji mengi sana. Alafu pia kuna kitu nimeki experience.
Mm.
Wenzetu wanaishi kwa upendo sana.
Mm.
Unajua kila asubuhi wanakuja. Yaani kutoka labda nyumba fulani anakuja anawasalimia wote, mnaendeleaje?
Mm. Ujamaa
Mko salama. Yaani umeelewa? Yaani wana upendo wa hali ya juu.
wa hali za juu sana.
Yaani jamani. Nime experience vitu vingi sana.
Japo tu alikuwa anakutesa na ukuni, kushikisha, bebesha.
Na kwa kweli. Sema kitu kingine, nilienda klabu ya vijijini.
Yebisanga mama.
Sikiliza bwana wewe, nitakuonyesha video.
Ndo demo mkali.
Nikapata wachumba hawa wawili.
Lazima alikuwa DJ.
Hamna. Yaani kule hamna mambo ya DJ.
Ah.
Kule inawekwa playlist.
Pop.
Mtu anapita anacheza, hana shida na mtu. Yaani wewe, hiyo ndo sikukuu, mmekula nyumbani, mnaenda wapi?
Mm.
Hiyo ndo klabu. Sasa klabu ya kule ni vilabu. Sawa Ni vilabu wanaita wao. Kwa hiyo yani unaona kabisa ni watu walivyo na yani ni tofauti na huku. Oya, nimependa sana. Yani ilikuwa experience kubwa sana for real.
Nataka nitoe dongo
Dongo gani?
kwa wale wote ambao wanasema oh, nilikuwa Mbeya, mkoa ya Mbeya, jiji ya Mbeya. Jamani, Mbeya sio mkoa wala sio jiji.
Ni nini?
Mbeya ni barabara.
Barabara ni
Wanaokaa Mbeya wote wanaishi barabarani.
ushindwe. Kwa nini?
Barabara ya kwenda ya wapi huko? Ya kwenda huko Matunduma, ya kwenda na huko wapi?
Tunduma.
Mbeya ile sio mkoa.
Kwa nini?
Mbeya ni barabara.
Oh my God.
Unajua mkoa ya Mbeya ukiangalia jinsi ambayo iko ile barabara yake ile kubwa ile.
Bado iko kwenye matengenezo.
Ile Iringa Road.
Nimekuta iko kwenye matengenezo. Bado inatengenezwa.
Ukitaka popote ambapo unataka kwenda lazima upite mwenyewe barabara.
Sasa ndo anasema Mbeya sio mkoa, ile ni barabara.
Hapana, ni mkoa. The Green City.
Aya.
Sema ambacho nimekiona sasa hivi hakuna.
Ukitaka kutoka, ukiwa unatoka Uyole useme labda unakuya Nzovwe, si lazima upite barabara ile kubwa. Ukiwa unatoka labda tuseme Chunya, unasema labda unakuya Mbeya mjini, lazima ufanyaje?
Upite hiyo hiyo.
Uje pale barabara. Ndio anasema ile Mbeya sio mkoa, ile ni barabara. Safari yoyote ambayo inakulazimu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima ikulete mwenye ile barabara kubwa. Sasa hiyo ni mkoa au barabara? Mbeya ezanzela.
Unanitukania kwetu. Unapasema kwetu.
Kwani uongo mama?
Kijana, unapasema kwetu.
Na ndio maana pia Na ndio maana pana foleni sana.
Utakuja.
Kwa sababu wote wanatumia hiyo barabara.
Kuna foleni.
Wasafiri wanaosafiri kwenda masafa za mbali wanatumia hiyo barabara. Wanaosafiri kutoka eneo moja kwenda sehemu nyingine ndani ya jiji ya Mbeya wanatumia hiyo barabara. Yani mtu anatoka anaenda sokoni lazima imulete barabarani.
Ndio.
Sijui unatoka unaenda lodge umepigiwa simu kukutana na mpenzi wako lazima ukutane ile barabara. Si unatoka Mwailubi unasema unaenda wapi lazima ikulete pale barabarani. Kwa ndio anasema ile Mbeya haina tofauti na Dumira, Mbeya haina tofauti na Kibaigwa, Mbeya haina tofauti na Bahi, Mbeya haina tofauti na wapi tena?
Wapi? Wapi?
Wapi tunasema?
Wapi?
Hata hapa Itigi. Kwa Mbeya ni barabara. Wale watu wote ambao mlikuwa barabarani katika barabara ya Mbeya.
The Bantu, The Bantu.